Habari, mnaendeleaje? Karibuni darasani. Leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kutunga wimbo ama kuandaa nyimbo. Itakuwa ni mwendelezo wa madarasa mengine kwamba tayari umemaliza kuandaa nyimbo yako. Je, unaimbaje sasa? Kuna vitu vingi tena hapo, vitu vingi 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 sana ambavyo tutakwenda kuelekezana. So tayari mazoezi yako pia umemaliza mazoezi yako ya kuimba, unataka kufanya sasa performance madhabahuni, aidha vyovyote vile. Unafanyaje performance yako? Unaanzaje na unamalizaje? Ni vitu vya muhimu sana, vipo hapa vitu vingi sana. Cha msingi subscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza baadaye kujua kwamba ni kipindi gani ambacho nimeweka mahali hapa. Lakini pia uliza swali lolote, nitakujibu kwa msaada wa Mungu. Baada ya hapo turudi kwenye somo letu sasa la jinsi ya kuimba, kutunga wimbo au kuandaa nyimbo. So kuna vitu viwili vya msingi sana vinaenda pamoja hivi. Kitu cha kwanza, uwe mtu wa maombi. Kitu cha pili, uwe na neno. Hivi vitu huwa vinaleta neema, uwezesho, yani niseme yani Roho Mtakatifu ni ndo anakuwa ni msimamizi wa hivi vitu. Muhimu sana. Achana na masuala ya kuandaa nyimbo kwa mazoea. Nyimbo haziandaliwi kwa mazoea, my friend. Ukiwa hivyo nyimbo zako zitakuwa kwa duniani huko wanasema nyimbo zako hazihiti. Japokuwa sisi tunaandaa nyimbo sio zihiti, no. Tunaandaa nyimbo ziweze kuwabariki watu. Unaona? So nyimbo yako unaweza ukaona nyimbo ni nzuri, lakini mtu akisikiliza haingii, kwa sababu yani roho iliyokuwa inakusukuma kuandaa nyimbo na roho ya yule mtu mwingine anayekusikiliza vitu viwili tofauti. Ndio maana tunakatazwa kusikiliza nyimbo za kidunia hizi bongo flava nini nini vitu kama hivyo, kwa sababu wakati anaandaa nyimbo nyuma yake kuna roho iliyokuwa inamsukuma hivi vitu kama hivyo ambavyo ukisikiliza ile nyimbo utakuwa connected na ile roho yake ambayo ilikuwa iko nyuma yake, vitu kama hivyo. So vinaweza vikakuchafua roho yako. So kuwa makini hapo. Sikatazi kusikia nyimbo za bongo flava hizi za kidunia nini, huwa tunazisikia lakini hatuzisikilizi, vitu kama hivyo, na ni makosa makubwa sana. So kuna tofauti kati ya kusikia na kusikiliza. Kusikia unajikuta tu umepita sehemu na inapigwa hiyo nyimbo, lakini kibaya ni kusikiliza, kutafakari hivyo, utajikuta umechafua roho yako, na hapo Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwa sababu amekutana na roho nyingine, nguvu nyingine ya giza ambapo Roho Mtakatifu hakai. So unapoandaa wimbo wako hakikisha ni mwombaji, kuwa mwombaji na uwe umejaa neno la Mungu. Yaani neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yako. Kuna mwingine anasema mimi nyimbo zangu zinakuja tu simple tu, saa nyingine nikilala naota naimba hivi, nikiamka najikuta naimba yani hivyo. So mi nyimbo zangu sipatagi shida kabisa. Okay, sio mbaya. Na hiyo tena ni namna ya kuandaa nyimbo pia. Lakini chukulia mfano mvua. Mvua tunaziita ni neema, lakini pia mvua inaweza ikanyesha ikaharibu mazao. Imetokea nini? Neema inaharibu tena mazao. Yeah. Unaona vitu kama hivyo. Lakini wakati huo huo mvua inaweza ikanyesha ikafanya mazao kustawi vizuri. So kwenye somo letu hili ninachomaanisha ni nini? Unapoona wimbo umekuja, nenda kwa Mungu ukamuombe, mwambie Mungu, nyimbo hii ipate kibali mbele zako na mbele za wanadamu. Usisahau hiyo. Yaani hiyo usisahau. Ukisahau hiyo utakuwa unaona tu unaimba na malaika, unaandaa nyimbo yako hivyo, lakini unakuta kawaida tu. Itakuwa kawaida. Hivi vitu kama hivyo. So ni vitu muhimu sana sana sana, uongozwe na nguvu ya Mungu, neno, maombi, omba nyimbo zako zipate kibali kwa Mungu na wanadamu, vitu kama hivyo. Usisahau hiyo, ni jambo la muhimu sana.
Kitu kingine ambacho mtungaji wa nyimbo anatakiwa kufanya wakati unaandaa nyimbo yako, andaa nyimbo yako kwa kupitia mziki. Usiandae tu ovyo ovyo, ni bora mtafute mtu anayejua mziki muweze kusaidiana pale. Kitu kingine cha waandaaji wa nyimbo, wengi wanaona wanaweza, kumbe hawawezi. Vitu kama hivyo hawawezi kabisa. Achana na masuala hayo ya kujikweza tu, kujikweza. Mtu anashirikisha ndo anaifanikisha kwenye upande huo. Unaona mwingine anaandaa kabisa nyimbo haina vina, haina mizani, yani vitu havieleweki. Yani ujue mziki una namba zake. Mziki uko 4, yeye anaenda 5. Vitu kama mema huyu, yani mzunguko umegonga hivi. Vitu tutakuja kujifunza mbele huko, kwa sababu tuna somo pia la mziki baadaye huko mbele. Takuja kuwaelekeza jinsi gani ya kuandaa kwa kupitia mziki, ufanyeje, yani vituo vile unakaaje kaaje, vitu kama hivyo. Kitu kingine, mwimbaji, andaa nyimbo ambayo imetoka ndani yako. Maana yake nini? Usikopi nyimbo yoyote ile ya mtu yeyote yule. Ndo yale ambayo mtu sio mwandaaji wa nyimbo, lakini unang'ang'ania kuandaa nyimbo. Acha kukopi nyimbo zingine kabisa kutoka sehemu nyingine kwa mtu mwingine. Yule ameandaa kuendana na Roho Mtakatifu ambavyo amemtuma yeye, na wewe kuna namna ambavyo Mungu amekutuma, vitu kama hivyo. Lakini kitu kingine, waandaaji wa nyimbo, usiandae nyimbo kama mpasho. Kuna waandaaji wa nyimbo wengine wanaandaa nyimbo kama mipasho. Yaani yeye ni mzee wa matukio, akiona tukio hili analiandalia nyimbo, basi unakuta manyimbo hata hayabariki hata kidogo. Yaani nyimbo inamhusu yeye, anakuja kutuimbia na sisi. Yaani ukisikiliza hiyo nyimbo hata haipenyi kabisa, yani mipasho. Hizi nyimbo nitakuja kuwaelekeza mbele zikoje, vitu kama hivyo. Na kitu kingine, mwandaji wa nyimbo, usiandae nyimbo ndefu. Yaani unatutengenezea long story ya nini? Sasa hivi watu hawataki yani hawana muda kwanza kukaa kusikiliza kitu kirefu, hapana. Uzuri wa watu sasa hivi ni wamekuwa ni waelewa. Ukimfundisha kitu kidogo anakuelewa kwamba huyu amemaanisha hivi na hivi na hivi, vitu kama hivyo. So unakuta mtu anaandaa nyimbo, kwenye nyimbo moja kuta kuna, yani Mungu wangu, ukiunganisha na zile free music zile, unaweza kukuta kuna nyimbo tatu humo. Mbele huko takuja kuwaelekeza nyimbo inatakiwa iwe na dakika ngapi, yaani kama ni ndefu sana iwe na urefu wa dakika ngapi, vitu kama hivyo. Kuna na mwingine unakuta yani beti la kwanza, beti la pili, beti la tatu. Sasa beti la kwanza lile lina maneno mpaka wakati wa kufundisha kwenyewe ni mtihani, mtihani mpaka waimbaji wanajiuliza hii nyimbo haijaisha tu. Beti la kwanza hilo basi ni tabu tupu tupu tupu. Na kitu kingine, waandaaji wa nyimbo, kuna hawa waandaaji wa nyimbo wamejaliwa wao kuandaa nyimbo za vilugha, nyimbo za vilugha unakuta sehemu ina makabila tofauti tofauti, mtu anaimba kilugha mwanzo mwisho anamaliza, tayari. Kwa wengine anakuwa ametuweka kwenye mtihani ambao hatujui kilugha hicho hapo. Kama unaimba kilugha, weka kilugha kidogo, changanya Kiswahili, lugha ya taifa, watu waelewe, kumbe kule umeimba fulani maneno haya hapa. Na unapotafsiri kule, utafsiri maneno yale yale ambayo umeimba kwenye kilugha kule. Mwingine anaandaa kilugha huku, anachokuja kuimba kwenye Kiswahili kingine. Kwa tayari kule, yani kule kwa kweli kuna watu umewauza. Vitu kama hivyo. So kwa leo naomba tuishie hapa.
Kupitia somo hili, uliza swali lolote, nitakujibu. Aidha swali lingine linalohusiana na masuala ya uimbaji, nitakuelekeza kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Swala la uandaji wa nyimbo ni refu sana. Kutokana na komenti zenu, maswali yenu na nini, so naweza nikalirudia somo hili kwa jinsi ambavyo nitakuwa nimeona labda kama hamjaelewa vizuri, sababu hili somo bado lina urefu na upana wake. So karibuni, subscribe channel yetu hii, share hata kwa wengine. Unajua ukishare na wengine wanapata masomo kama haya, wanayahitaji sana. Na ukinihitaji private, namba yangu ni 0683 18 28 17. Karibu sana na Mungu awabariki.